Dada Maua. Ni mimi mdogo wako Mama Binwa. Happy birthday to you. Hongera kwa siku yako kuzaliwa. Hongera kwa siku hii kubwa kwako. Tafadhali naomba unisikilize na sio unisikie. Ndiyo dada. Nafasi yako haisimami kama dada kwa sasa, wewe ulishatoka huko. Haustahili kuitwa mkubwa wa familia tena. Pia inaweza sikustahili. Wewe ni nani? Damaua, wewe ni mama baada ya mama mzazi. Wewe ni tunu ya thamani zaidi ya fremu ya gharama kwenye ukuta wa mioyo ya tunaokupenda. Ndiyo, nimeshindwa kukupongeza kwa vigelegele wala vinubi vyenye sauti kubwa. Sina cha kukupa kinachoendana na maana yako. Nimekosa pia. Kila jicho langu linapoangaza kwenye store ya nini unastahili, nilichokikuta ni sauti hii, nikupe. Hii sauti kufikia ukiwa katikati ya shughuli zako nyingi zenye kuijenga kesho yetu na sisi tunaokuamini. Au ukiwa umezungukwa na watu wakikuimbia nyimbo za furaha na keki iliyo kwenye boksi lenye nakshi za kupendeza. Damaua, nimetuma upendo. Nimechagua sauti hii bebe maana nzima ya siku yako ya kuzaliwa. Unatimiza miaka mingi kwenye maisha yako ukiwa bado ni nyota wa mchezo kwenye majukumu yako. Wanasema sio rahisi kuikuta bei ya furaha dukani. Mimi naishi kwenye upande uliochagua wewe. Vipo vinavyotokea kati yetu. Binadamu wasiokosana ni wale wasiokamilika kwenye ubinadamu wao. Nisamehe kwa kila dogo na kubwa ninalotenda, kama mimi ninavyojivunia wewe kuwa mkubwa na dada kwangu. Nafasi yako haina mpinzani moyoni mwangu, naishi ukijua kuwa hakuna kuichukua. Hata mimi najua unanipenda sana leo kuliko jana, kwa sababu nafasi yako kwangu haina mwingine na nafasi yangu kwako haina mpinzani. Ni wewe uliyenipa vingi kwa kauli na kunifundisha nisivyovijua kwa vitendo. Unaongeza mwaka kwenye mzani wa kupima moyo na imani. Wewe upo kwenye umri mkubwa na upendo unaoongezeka kila leo. Nyakati hizi naongeza maombi ili isiwe siku yako ya kuzaliwa tu, iwe na ya kubarikiwa pia. Uishi katika yale yanayompendeza Mungu na wanadamu siku zote. Happy birthday Damaua, tunakupenda. Mama Binwa.